Msiniambia mjaona kitu positive na hiyo interview ya Bien, because nimeona kitu moja positive sana. Bien ameongea vizuri kwa hiyo interview, kizungu ingine ya kipedeje. Yaani Bien amekuwa tu gentleman kwa hiyo interview. Huyo Charlemagne the God mtu useless. Unajua nimeona tu vile Bien ameingia, huyo msee akaanza kuangalia Bien kifedule fedule. Lakini mimi huambia akili mtu wangu. Bien amempiga na kizungu, yani Bien ameongea vizuri. Mi kusema tu kweli hiyo interview yote kitu nimebambika nayo ni vile Bien ameongea. Yani Bien ameongea, hey, Bien unasikia amekula kishada kingine, unasikia huko majuu Bien ameingia kwa hizo manini, hizo huko pali mashada zinauzwa, akauziwa gentleman, shashi ya kigentleman. Unajua amezoea kumevudisha Bien huku maloko. Bien amevuta shada moja safi. Hey, Bien naye. Makofi kwa Bien bana. Bien ameongea vizuri bana. Ai! Kizungu ingine ya kipede je. Oye, mwana. Bien ameongea hadi mambo ya Kenya, vitu Freedom of speech. But freedom after mashallah. Kipara na kichwa ndogo. Hiyo shada. Hiyo shada sijui Bien utaletea nani? Nani mwingine anavutanga mashada za kifalafala huku Kenya? Bien umeongea kizungu ingine. Mimi umenibamba vile umejiongea hadi unajua hao watu wa hiyo Breakfast Club wamerespect Bien sana vile Bien anajiaddress na vile anaongea. Ingekuwa ni Harmonize hapo. Yes, we ask me some questions chumbani. Let's go, you ask me. Can you come to my bedroom? Unajua kumbe Harmonize ile baby come to my bedroom. Ile Zanzibar. Harmonize kuna mstari ingine. Can I take you baby come to my bedroom last time. Kumbe hiyo mstari Harmonize hakuwa tu anaimba kwa Zanzibar. Harmonize alikuwa anamaanisha bedroom kweli. Harmonize angeenda Breakfast Club. Ai, mngeshangaa, mngeona mazinga ombwe. Bedroom yes. Ai, tembo. Wow! Ama hata Rayvanny hapo hata angetoboa. Now Rayvanny, Vivani boy. So are you working on something new right now? Rayvanny, chui, chui. Rayvanny anakuanga na sauti ingine sharp hata akisema chui, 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 chui. Bien naye ametuwakilisha kwa kizungu moja safi. Hey, Bien. Mimi nimebambika. Si tukusema tu ukweli. Kando tuachane na mambo ya mziki. Vile Bien ameongea kwa hiyo interview amejibeba. Yaani Kenya masomo yetu iko mbele. Mtanzania hapo wangechukua, yani Tanzania hata president wao angeenda hiyo interview kizungu ingemshinda. Yani watu wa radio, because Charlemagne niliona mtu alikuwa anaongelesha Bien vizuri kwa hiyo interview, ule alikuwa anamuongelesha na respect ni huyo dem. Ilikuwa tu nasoma ule mwingine wa kofia anampima pima, lakini Charlemagne ni alikuwa tu ameshaanza kumdharau dharau. Bien aka makizungu hapo. Bien amesoma shule ya kipedeje. Mi Bien amenibamba vile amejibeba, vile ameongea, yani everything about that interview. Bien ameongea vizuri hata kushinda Davido. Davido unajua alikuwa anaongea kizungu kingine akirukaruka because hizo magni. Davido hata vile alikuwa kwa hiyo interview hakuwa ametulia, anaongea ana shout shout, ana shout shout kila saa, ana shout shout, yani Bien amekuwa composed. Bien ni vile tu huwezi beba hiyo shada. Hiyo ungebebea best yako Nyashinski, angefanya nawe kolabo ingine. Noma, kolabo ingine hatari. Harmonize, onesha Bien, onesha Harmonize chuom. Ambia Harmonize, juu Harmonize najua si alifanya ngoma na Bobby Shmurda. Harmonize akienda New York, ambia Harmonize aache kuvuta zile vitu anavuta, anaita watu chumbani. Diamond angeitwa hiyo interview. Diamond, yeah. What's up, Diamond? Yeah. Nice song. Yeah, you're the most followed artist in Africa. Yes, yes. My name, yeah. Chibu Dangote. Yes, yes. Nauza sabuni. Diamond angeenda kuambia watu vile anauza sabuni. Nauza sabuni. Yeah, and you platinum show, you platinum show, yeah, usafi. Tukubalianeni tu hiyo interview. Mganda, Waganda sasa ndo angeitwa interview. Wangeshanga waseme nini? Abule Museveni, abule, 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 eh? Bien umeongea vipoa. Lakini hiyo si point yangu. Nikisema Chiki ni msichana wa kifedule. Yaani Bien amevaaje shati kama hiyo inakaa kifedule? Hiyo ni shati gani Bien amevaa? Alafu kifunguo ni kama haijafungwa vizuri. Mimi nawaambia Chiki, Bien anafaa kuvuta tu Chiki. Yaani brand ya Bien inakaanga brand ya chokora. Mkiona hata vile Bien akienda USA aendi kama superstar. Hata kama anasafiri tu na ndege kawaida, Yaani kuna venye superstar brand yako tu inafaa kujibeba. Hata look, hiyo shati ya Bien inakaa ni kama kifungo moja Bien alifunga na haraka. Yaani Chiki, imagine Chiki as much as anasema ye ni dem ya Bien na manager, hata kama dem yako saa ile, hata kama si manager wako, dem yako saa ile unatoka home, ye ukuangalia, my man, umevaaje? Unakaa poa, hiyo shati si poa, funga kifunguo, vaa hata chain moja, vaa hata bracelet, uwe ni msanii. Chiki ana handling Bien ni kama best yake, wanavutanga naye mashada, anataka kumgongea hivi. This is why I'm saying Chiki should be fired. Kusema ukweli tu, Bien ni star. Angepatia hata Bien kofia, yani mavazi. Mavazi. Vile tu Bien angefaa tu aende hapo amevaa kiPDG, Bien ameenda kama amevaa. Hey! Chiki anafaa avutwe. Na mimi nawaambia Chiki anafaa avutwe. Chiki akivutwa, brand ya Bien mtaona, because brand ndo msanii. Unajua sawa, Bien ameingia kwa hiyo interview, amewakilisha vile anaongea kila kitu safi. Unajua, but Charlemagne the God kitu ilifanya akaanza kuangalia Bien kifedule ni vile Bien amevaa. First impression. Unafikiri Bien angeingia tu hapo amepiga tu jako yake safi, kofia, mashades, anakaa poa, shati imefungwa vizuri, jeans. Lakini hata ni Mungu hatujaona, unaweza pata hata Bien alikuwa amevaa traki na slippers chini. Because seriously, Bien wewe ni msanii, unajua kuongea kizungu, unajua kujiexpress, mbona uende umevaa hivyo kifedule? Mbona uende tu umevaa hapo brand? Nawaambia angalieni video zote Bien akienda na Chiki mali, Chiki anakuanga tu ameshukishia Bien, amemzoea sana. Unajua ndo maana nasema mapenzi wacha tu ibaki kwa bedroom, huko ndo mnazoeanaga, hata mnaweza vaa vile mnataka kifedule fedule, lakini mbona tu akuvalisha Bien kama star, first East African artist kwenda Breakfast Club, mbona hakuvalishwa kama star? Hizi ndo vitu na complain nazo, mnaona mimi ni mtu wa kifedule. Mbona Bien hakuvalishwa kama star? Ako na manguo, angeenda tu hata amwe na shop mali huko, atafute tu nguo moja ya kiPDG, avae tu nguo poa, avae kofia, shati afunge vizuri. Yani hadi shati tu inakaa ni kama inataka kutoka, haitaki kutoka, ni kama inataka, yani mi sielewi. Kusema tu kweli mi sielewi. Hizi ndo vitu nasema zinachangia kwa brand. Kama msanii, sawa, unaweza ingia kwa room fulani, but kitu itafanya ukae kwa hiyo room ni brand na vile unajibeba, si talent. Tukueni honest, si talent. Ni sad sana, ni sad. Bien ameenda amevaa kama makanga wa nini wa Umoja, shati kubwa, eh. Unajua shida ni Bien alivuta bangi ya kuwa gentleman, si bangi ya kiPDG ya kukaa. Sasa unajua bangi pia zinatofautiana. Ni sad, ni sad, mi nawaambia ni sad, but what can I do? Mi nimefurahi ametuwakilisha kama Wakenya.